Daudi, umechoka sana kwa alama moja.
Naam. Sijachoka, nimefurahi, nimepata alama moja tofauti na ndugu zetu walicheza dhidi ya Mbeya City wakapoteza. Sisi tumecheza dhidi ya Mbeya City tumepata pointi moja. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyoyapata.
Kwa Simba na Yanga kwa msimu manake Simba nani Yanga iko bora sana.
Yanga ni bora zaidi kwa sababu imepata pointi moja dhidi ya Mbeya City. Simba hakupata, alipata alama 0 ambako hata shuleni kule kwa wale waliosoma, lakini kwa sababu mashabiki wa Simba wengi shule hawajaenda. Na ndio maana tukasema kwamba tukienda watu wote shule Simba atashangilia nani? Unaona bwana, kwa hiyo mashabiki wa Simba asilimia kubwa shule hawajaenda, walipata 0 kama wao timu yao ilivyopata 0 kule Mbeya dhidi ya Mbeya City. Yanga wamepata division 1 na leo tumepata point moja, ndio hiyo division 1. Unaona bwana, kwa hiyo kwamba kuna utofauti kidogo kati ya Simba na Yanga. Ndio maana narudia tena, mashabiki wa Simba na asilimia kubwa na viongozi wao shule hawakwenda, walifeli. Walipata division 0, yani walipata 0, yani walizungusha kama kule Mbeya walivyozungusha. Yanga mashabiki wake walienda shule na wachezaji wake na viongozi walipata division 1 kama tulivyopata leo point moja. Kwa yote niseme kwamba utofauti wa ukubwa wa Yanga na Mbeya City, utofauti wake umekuja kudhihirisha leo, ambapo Yanga tumepata point moja dhidi ya Mbeya City. Simba walipoteza, walipata 0 dhidi ya Mbeya City. Kwa bado gap lile la point 8 liko pale pale. Tutahakikisha gap hilo linazidi kubaki pale pale mpaka tunachukua ubingwa safari. Bado mechi 16 kumaliza ligi, tutahakikisha lazima tunachukua ubingwa, na wale ndugu zetu wale mafisi lazima tupigie makofi. Nasema mafisi, mafisi ni Simba. Kwa sababu tunavyojua sisi Simba huwa anajua kuwinda. Sasa Simba huyo hajui hata kuwinda. Yupo kama fisi. Fisi ni mnyama ambaye kazi yake ni kula mizoga, na vizia mizoga iliyokufa ndo anazuia na kusaidiwa, ambapo wanyama wengine kama vile faru, wanyama wakali wakali kama chui, wakishamkamata mnyama, chakula kilichobaki ule mzoga ndo Simba anakuja kupita nao. Ndo kama ulivyoona juzi Simba ushindi wake kuvizia vizia chupli chupli, penalty ya mchongo ile wenyewe umeona. Hii yote lawama hii yote mimi nawapelekea bodi ya ligi na TFF ambao wanawatuma hao waamuzi wanachezesha mechi tofauti na sisi tunavyotegemea. Kwa hiyo ni washauri tu bodi ya ligi na TFF wajaribu hata kuangalia waamuzi wale wa zamani, wale wazee wale wa zamani waweze kuchezesha mechi za hapa. Kama inashindikana watafute waamuzi kutoka nje. Kubwa zaidi ambalo hilo nataka Watanzania walisikie, Wanayanga wote duniani walisikie, ombi hili nalipeleka kwa FIFA. Naomba hii video ifike mpaka FIFA, ifike mpaka CAF na TFF kwa ujumla. Ombi langu ni kubwa, mimi nazungumza kwa niaba ya mashabiki wa Yanga wote duniani, sio Tanzania tu, mpaka duniani, ambapo tunaomba kesho utachezwa mchezo wa fainali ya AFCON. Tunaomba mshindi atakayepatikana kwenye hiyo fainali ya AFCON ichezwe mechi moja dhidi ya Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi tuko vizuri. Unaona, ichezwe mechi moja dhidi ya Yanga, itafutwe nchi ambayo wao watapendekeza fainali hiyo ikachezwe, kama Uingereza pale Wembley au Old Trafford, au ikiwezekana tuende pale South Africa, nchi yote tukacheze mechi moja. Mshindi atakayepatikana lichukue ile kombe la AFCON ambao mshindi alikuwa amepatikana kule, akabidhiwa ile kombe. Mimi naamini ile kombe lazima tulichukue, kwa sababu nikiangalia jinsi Yanga ilivyo, na zile timu zilizoingia finali, mimi naamini hata zile Yanga hawezi kuifunga Yanga. Naamini lazima ile kombe sisi tunabeba. Kwa hiyo ombi langu naomba mlifikishe kama lilivyo kwa FIFA, mlifikishe kama lilivyo kwa CAF na TFF kwa ujumla. Tunaomba mshindi atakayepatikana, tunaomba sisi kama Yanga tucheze naye mechi moja, ambayo hiyo mechi iwe baada ya kusha dakika 90, labda kama itatokea sare ziongezwe 30, baada ya hapo iende kwenye matuta. Mimi naamini tunachukua hilo kombe.
Lazima Yanga mchukue yani.
Naamini hilo ombi langu kubwa, mshindi wa atakayepata hiyo AFCON acheze mechi moja na Yanga, na kwa sababu Yanga sasa hivi Yanga ambaye ya kimataifa, hata tukishiriki ligi ya Uingereza top 4 tunapata. Tukikutana na vitu vibovu vibovu kama Arsenal hivi tunaweza kupiga goli 4, unaona bwana, 4 bila, wakijitahidi sana wataweza tukawapiga hata 3-1 vitu vibovu kama Arsenal. Lakini timu kubwa kubwa kama Manchester United hivi tunaweza tukatoa nao hata sare, lakini Big 4 tukishiriki ligi ya Uingereza tunapata, kwa sababu Tanzania hakuna timu ya kutufunga sisi.